Muhammad Rasulullahi.
Muhammad Rasulullahi.
Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Wa Rahim.
Rahim. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu.
Ashhadu hala ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasul.
Weka mic kwa mdomo. Umesema wewe unashiriki na kanisa la Roho.
Ndio,
Kweli si kweli?
ndio.
Asante sana. Sasa na mimi nakukaribisha katika Uislamu, kwa maana Uislamu ndio dini ya manabii. Yesu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Muhammad alikuwa Muislamu. Alikuwa Mkristo ni Paulo peke yake ndio kaanzisha Ukristo. Tena kaanzisha Ukristo wapi? 11:25 Matendo ya Mitume.
11:25 kitabu cha Matendo
Inasemaje?
inasema hivi, tusikilize vizuri.
Ehe.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Kufanyaje? Ndiyo.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ehe. Teremka.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Ndiyo. Ehe.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ehe. Wapi? Antiokia. Mpe. Unasikia wanafunzi wa Yesu waliitwa Wakristo kwanza wapi?
Antiokia.
Antiokia. Wakati Wakristo wanaitwa wanafunzi wanaitwa Wakristo Antiokia. Wakati wa Yesu amepaa amekwenda wapi? Yesu amepaa amekwenda wapi?
Mbinguni.
Kumbe Yesu amepaa mbinguni, hali ya kuwa duniani hajui kama kuna nani? Wakristo. Sawa? Na wewe umesema wewe dini yako ni ya roho, kweli si kweli?
Kweli.
Wewe ni roho, wewe ni roho. Sawa? Sasa nani alikupatia nafasi ya wewe kuwa dini katika dhehebu la kiroho? Nani alikupatia habari hiyo? Naam? Nani alikupa nafasi hiyo? Ipo. Ndugu yangu tumia mic. Umesema wewe ni Mkristo, lakini wewe dhehebu lako ni la roho. Sasa na wewe unakaribishwa katika Uislamu. Hebu mpatie huyo. 3:85 Qur'ani.
3:85 Qur'ani inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi dini hiyo haitakubaliwa kwake.
basi haitakubaliwa kwake, naye ahera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Hebu mpatie.
Anaye
Ndugu yangu, umesikia?
Ndio.
Mtu yeyote ambaye anachagua dini tofauti na Uislamu, Mungu dini hiyo hataikubali. Naye kule mbinguni atakuwa katika watu wenye hasara. Umesikia eh?
Sikia.
Utapenda kuwa mwenye hasara ama mwenye faida?
Mwenye faida.
3:19 Qur'ani, kama unataka faida.
3:19 Qur'ani inasema hivi, inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Inasemaje? Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mpe. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Naam.
Uislamu. Kwa hivyo utakapotaka kupata uzima wa milele itabidi uwe nani? Muislamu. Tumia mic, sawa eh?
Sawa.
Sisi tunakukaribisha, ama mwalimu mkaribishi? Unakaribisha, unaona eh? Unaona God, unaona ndugu yangu? Sasa wewe kwa Muislamu tuna msikiti pale, si unaona msikiti wetu? Msikiti ile yetu hakuna tofauti. Kwa mfano dini ya roho. Dini ya roho ni watu kutoka Luo Nyanza peke yao, ama si kweli? Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Asante sana. Alafu kuna dini inaitwa Wakorino. Ni Wakikuyu peke yake, watu kutoka mlima. Hawezi pata lugha nyingine. Sawa, ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa Mungu anakubali watu kuwa katika dini ya ukabila.
Hapana.
Unaona kwa mfano mimi ni Kalenjin, huyo ni Kikuyu amekaa hapo. Kuna ndugu zetu wa Somali, kuna ndugu yetu pia naye Mbaluya pande hii. Sote Waislamu tumeketi pamoja namna hii. Ushaona eh? Wakati tunafunga safu kwenye msikiti, tunaweka safu namna hii. Toka hebu na mashini kijana. Tunapanga safu kama gwaride namna hii. Hapo unapata maskini, unaona ndugu yangu, tajiri, fukara, maskini, tajiri. Tumepanga safu moja. Kwa mfano wakiingia kwa mfano Wewe umeingia msikitini mapema saa 6, hutuba imeanza ile siku ya Ijumaa, hutuba imeanza. Sawa eh? Msikiti kajaa paka nje. Bahati mzuri naye minister of nini, yani waziri wa pengine waziri mwenyewe ni Muislamu, amekuja MHURUBEY kutembea. Akasema kuna msikiti hapa, akaambiwa kuna msikiti. Akasema wacha nikasali pale. Atakapofika pale akipata msikiti imejaa, anaswali nje. Anaswali wapi?
Nje.
Lakini kwa mfano akija minister kanisani, hata kama kanisa imejaa, atasali nje? Ataambiwa sali wapi? Mbele huko. Atatolewa kiti, viti vyote vile vya mbele vitatolewa, awekewe kiti yake. Kweli si kweli?
Kweli.
Lakini katika msikiti hakuna mkubwa, hakuna mdogo, hakuna tajiri, hakuna maskini, sote kitu kimoja. Anakaa huko nje. Kama wakati mmoja amekuja rais wa Iran hapa Kenya, nakumbuka sijui ilikuwa ni mwaka 1900 na kitu. Ule rais wa Iran amekuja akapata msikiti wa Jamia Nairobi imejaa, akakaa chini hapo msikiti ya Jamia inatandikwa mkeka nje ya msikiti namna hii. Alikaa kwa nje ya msikiti kwenye mkeka chini. Baadaye swala ilipokwisha alirudi kwa gari yake. Na wale bodyguard wengine walikuwa si Waislamu, akawaambia katini huko, wanaketi huko mbali kabisa na yeye. Yeye akasali, akamaliza, akasema gari kuja. Gari kakuja, akaingia ndani. Baadaye watu wanasema wale walikuwa wanajua jua kuna mgeni alikuwa amekuja Kenya. Wanasema hey. Unamwona rais wa Iran alikuwa msikitini pale Jamia. Hata imamu ule kiongozi wa msikiti hajui kama kulikuwa na rais wa Iran ambaye kwamba amekuja pale. Umeona? Yaani kumaanisha katika Uislamu tuko equal. Mtu ambaye kwamba ni bora katika Uislamu ni yule mcha Mungu, ni yule mtu ambaye kwamba roho yake anamcha Mungu. Ushanifahamu eh? Si unapata watu wamewekwa kwa mfano watu wamewekwa watatu, yaani unapata mtu kwa mfano wakati wa zamani kulikuwa na rais mmoja anajulikana kama Daniel Moi. Alikuwa anasali kwenye kanisa moja inaitwa AIC, African Inland Church. Alikuwa anapenda kutembea na rungu yake namna hii. Ikifika pale kanisani ile kiti, ile meza moja ama kiti kimoja kinaandaliwa kwa ajili ya kuweka ile rungu pale. Hata kanisa ijae mpaka nje, hawezi kusema toa ile rungu mtu mmoja akalie ile kiti. Ni kweli si kweli? Siku hizi kanisani watu wenye kutoa fungu la 10 wanakaga wapi? Watu wenye kutoa fungu la 10 wanakaa wapi kanisani? Eh?
Nataka mbele.
Asante sana. Na yule ambaye kwamba hatoagi fungu la 10 anakaa wapi?
Nyuma.
Asante sana. Wewe unapenda kukaa nyuma ama mbele?
Nyuma.
Unapenda kukaa nyuma ama mbele wewe?
Mimi nakaa nyuma.
Unakaa nyuma kwa maana hauna nini? Hauna nini?
Pesa.
Lakini ukiona pesa utakaa wapi?
Mbele.
Lakini sasa msikiti hakuna hiyo. Hata kama wewe ni fukara unakaa wapi? Mbele. Tunaona hiyo ndio uzuri wa Uislamu. Tuko equal. Hakuna kusema ule tajiri ule maskini. Unaona bana? Sasa mimi nakukaribia katika Uislamu ndugu yangu, na mimi nakufundisha Uislamu pole pole tu. Mimi nitakuchukua Muislamu, mimi nitachukua jukumu la wewe kukufundisha, kukuelekeza mpaka uweze kufahamu Uislamu. Kuna kijana wetu mmoja hapa, yuko wapi yule kijana wetu Muslimu? Yule kijana machoni, unamwona huyo? Unamwona yeye? Yeye yuko katika kanisa. Sasa wewe kwa Muislamu haikuhitaji wewe kuingizwa kwa maji. Sawa sawa? Haihitaji wewe kupelekwa sijui Lake Victoria, sijui Lake nani. Wanataja mambo mangapi? Bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lai Rahman Rahim.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa
Ashhadu hala ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Nakiri kwa moyo. Rudia tena mangu, nakiri kwa moyo. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni Mungu ni mmoja tu,
Nyasaye en achiel kende. Nakiri kwa moyo na kutamka ya kwamba Muhammad si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
lakini kwa moyo na kutamka ya kwamba Muhammad si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tayari Yusufu ameshakuwa Muislamu. Yaani Yusufu hapa kuna kazi kubwa. Alafu tena katika Uislamu haubebeshwi mzigo. Unaona eh? Kwa mfano sasa hivi unaona ukabatizwa. Sasa hivi juzi niliona kuna mchungaji mmoja kule sehemu za Mali Amekwenda kwenye mto mkubwa una mamba wengi, lakini akakwenda kumbatiza mtu. Unajua unafungwa pua kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Kidogo akiangalia anasikia kwani mtu ameenda wapi bwana, mambo mepesi yani, anaona kama anaona ameshika koti peke yake, kumbe mamba imepita na nani? Na mtu. Unaona eh? Hiyo ni hatari hatari. Wengine tumekutana huko nini? Tumekutana naye kule Nyakach. Watu ambao wamebatizwa, wameng'olewa baadhi ya sehemu za meno. Unaona eh? Kuna wengine pia vile vile wanaruka moto, wanaitwa Rastafarian. Wanasema hiyo ni wokovu wao, wanaruka moto ili ukidhibitisha wewe kwamba wewe kweli kweli ni muumini wa kweli. Usiporuka moto, ukiamka ndani ya moto, basi wewe ni nini? Wewe hujakuwa mkamilifu wa imani ile. Yusufu, sasa karibu katika Uislamu. Unaona huyu kijana huyu, njoo kidogo. Njoo kidogo. Huyu pia kasilimu. Sasa atakuchukua kidogo mkae naye pale kando. Naona pastor amekuja. Mchukue kidogo mzungumze naye pale kando kidogo, mbili tatu, alafu hebu Uislamu mkono juu kabla sijakaribisha pastor. Mashaallah, barakallahu fikum wa jazakallahu khairan. Hebu ndugu zetu wa Kristo wangapi? Wakristo. Wakristo wangapi jamani? Kristo tu ni mmoja peke yake jamani. Pastor Hassan, so unajua mimi bwana, njoo tusalimiane kidogo, unajua. Japo huyu ndio nilikwambia anaitwa Hassan, ni Msabato. Asante. Karibu sana, kama una swali lolote tunakaribishwa. Kesho kama kesho nataka tutakuwa na mjadala, lakini leo tunakaribisha kwa maswali. Kesho unakaribishwa kwenye mjadala. Unajua sikujua kama unakuja. Kwa hivyo kaa hapo kidogo tu tusalimiane. Ay. Karibu sana, karibu. Ndugu Hassan, ndugu mpe mic. Amani ya Mungu iwe nawe.
Iwe nawe pia.
Nashukuru mimi bado ni Muislamu, wewe bado ni Mkristo.
Yaani tangu vile Kindu tulikuwa pamoja nikafikiria waenda kubatizwa, hujabatizwa mpaka leo.
Sasa si pale Kindu si ndio walislimu wengi sana na walikubali Uislamu.
Ah, wapi? Wapi na
Baada ya kuona kanisa imelemewa akasema wacha tusilimu bwana.
Waislamu wengi bado wanakuwa Wakristo.
Hakuna. Hakuna. Asante. Karibu sana katika meza yetu ya maswali.
Asante.
Sasa sijui leo na swali gani? Mada yetu jana tumetoa mada tukasema Yesu si Mungu, bali Mungu ni yule wa jana na leo hata milele. Leo tumetoa mada leo tukasema ya kwamba haiwezekani mtu kubeba dhambi za mtu mwingine. Yaani kwa mfano Yesu hakufa kwa ajili ya dhambi za watu, bali Mungu alimtuma Yesu kuokoa Waisraeli tu.
Sasa swali ambayo nakuuliza hapo hapo.
Sasa leta swali, nakupa dakika mbili utoe aya zako ufafanue.
Nilikuwa na swali lakini kwa sababu umeleta hiyo mada, sasa wacha nikuulize.
Uliza.
Je, waamini Yesu alikufa?
Waamini Yesu alikufa? Mimi siamini Yesu alikufa.
Kabisa. Hebu tusome Qur'ani 3:55.
Asante. Qur'ani 3:55.
Haya, Qur'ani 3:55 inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, Ee Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui, na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Ndiyo. Asante. Nafikiri pengine tueleze zaidi.
Kweli, nieleze zaidi.
Eleza.
Neno lililotumika pale ni ile katika nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Kweli.
Ilitimizwa vipi?
Ilitimizwa vipi? Mpatie huyo arudie.
Inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, Ee Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui.
Ndiyo. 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 Mpe. Alimtimizia muda wake wa kuishi, maadui hawakumuua.
Na neno lililotumika kwa Kiarabu inasemaje?
Hapo kuna utafsiri, waliotafsiri pale Qur'ani wana elimu zaidi yangu mimi. Wamefasiri pale wakisema ya kwamba nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui. Swala ni kuwa Yesu kafa. Ndio umeniuliza wewe unaamini Yesu kafa? Nikakwambia Yesu hakufa. Kwa nini Yesu hakufa? Hii ni 157 Qur'ani, mpe huyo.
457 Qur'ani inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Mwenye kurehemu.
Teremka.
Inasema na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtumwa wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Na kwa ajili ya kusema kwao. Kumbe kuna watu walikuwa wakisema, sasa Mungu anaripoti anasema, na kwa ajili ya kusema kwao. Hao waliokuwa wakisema ni Mayahudi walioishi katika mji wa Maka na kufanya biashara, waliokuwa wakimtishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoanza kutangaza tauhidi, upweke wa Mwenyezi Mungu mmoja, hali ya kuwa Waarabu walikuwa wakiabudu miungu 360. Kwa hivyo kutokana na ukafiri wao huwa kuabudu miungu 360, walikuwa yani walishirikiana katika njia moja au njia nyingine pamoja na Wayahudi. Sasa wakawa wanashtakia Wayahudi ya kwamba kuna mtu amekuja Maka hapa anatusumbua. Huyo mtu ameanza kueneza ujumbe ya kwamba Mungu ni mmoja. Ameanza kueneza ujumbe kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sasa ndio maandiko yanasema wakaulihim inna katalna masihu Isa rasul Masihi Isa ibn Maryam rasulullah wa ma kataluhu wa ma salabuhu walakin shubiya lahum. Na kwa ajili ya kusema kwao Wayahudi ya kwamba wao wamemuua Masihi Isa mwana wa Maryamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua. Sasa Qur'ani imekataa na kwa yakini hawakumuua. Sasa ndugu yangu, mpe mic. Wewe Yesu alikufa kwa sababu gani?
Swali unajua ilijibu kwa sababu nimesoma hapa Qur'ani 3:55, neno lililotumika pale kwa Kiarabu inasema al-mutaafika. Hii sasa mutaafika ni nini?
Sasa si ifafanue, hebu rudi hapo. Mimi unajua siwezi ongeza wala kupunguza. Mimi vile ilivyoandikwa ndio nasoma tu. Ama kama utaniambia kama nimeongeza langu, utanieleza. Teremka mwalimu, rudia 3:55. Mimi sitaki ndani ya maandiko. Teremka.
Inasema kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, Ee Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Ndio. Ehe. Ndio. Sasa yule mfasiri ambaye kwamba amefasiri Qur'ani, amefasiri mtawafika, nitakutimizia muda wako wa kuishi. Ehe.
Inaendelea kusema watakuwa hao maadui.
Ndio. Wamekubaliana maulama, wamekubaliana wasomi wa Qur'ani ya kwamba tafsiri ya Farsi iko sawa kabisa aliposema hawatakuwa hao maadui. Kwa hivyo ukiuliza nini maana ya mtawafika warafiuka, hapo mimi sipo. Mimi niko kwenye tafsiri ya Qur'ani ilivyoelezea ya kwamba jamani hawakumua. Sasa wewe kama una Qur'ani subiri, kama una aya katika Qur'ani nipe aya direct inayosema walimua Yesu, walimua Yesu. Mpe mic.
Aya, wacha malize aya basi. Maliza aya.
Aya maliza.
Inasema nami nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
Ehe. Teremka. Asante. Ndio. Mpatie.
Sasa Qur'ani hapa inaeleza kwamba wale ambao wanaamini huyu Isa ama Yesu kachukuliwa na yuko kwake Mwenyezi Mungu, hawa watakuwa juu ya wale wanaopinga jambo hili, wanaopinga kwamba Yesu hakufa, kwa sababu
Sio kufa. Sisi Waislamu tunaamini, wewe unasema wale ambao kwamba wanaamini Yesu alifanyaje?
alitimiziwa muda wake wa kuishi.
Subiri, umesema wale ambao kwamba wanaamini Yesu Mungu alifanya nini?
Sikiza nani kwa hichi tuelewane hapa.
Kuna kitu umesema hapo. Inakuja.
Qur'ani inasema kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Hii neno mtaafika ambayo unaihepa ni kwamba mimi nitakuua ama nitakutoa roho. Alafu baada ya kutoa roho, wale ambao wanakufuata wewe Bwana Yesu nitawaweka juu ya wale ambao wanapinga jambo hili. Kwa hivyo inaonekana kumbe sisi ambao tunamfuata Bwana Yesu tuko juu kuliko wewe Koech ambao wamfuata Muhammad.
Asante. Asante. Wewe unaamini Yesu alifufuka? Unaamini Yesu alipaa mbinguni?
Ndio.
Mpe wewe. Mwalimu.
Naam.
Qur'ani 4:158 hapo.
458. Inasema hivi.
Ehe.
400 inasema bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Mpe. Waislamu wanafundisha kwamba Mungu alimnyanyua Yesu wapi?
Kwake
Very good. Na wewe unaamini Yesu alinyanyuliwa wapi?
mbinguni, kwake Mwenyezi Mungu,
Na Mwenyezi Mungu anamwambia atawaweka wale walioamini juu ya wale waliofanyaje?
juu ya wale ambao wamepinga jambo hilo.
Na sisi Waislamu tunakubali kwamba Yesu alipaa wapi?
Nyinyi kama mnaamini amepaa juu, hiyo sikatai.
Very good, very good. Sasa
Lakini jambo ambalo mnalikataa ni hili, roho yake kutolewa.
subiri, unajua kwa nini tunakataa Yesu akufa?
Unajua ni kwa nini?
Sasa mtakataa na Qur'ani nakubali.
Ah, Qur'ani imekataa. Kwani mpe huyo 457, rudia tena.
457 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumua wala hawakumsulubu.
Ehe. Ndiyo. Kumbe Qur'ani imekataa, hawakumuua wala hawakufanyaje?
Hawakumsulubu.
Teremka chini.
Inasema bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Ndiyo. Endelea.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumua Nabii Isa wamo katika shaka na jambo hilo la kusema kauawa.
Ehe. Ndiamo. Ndiyo. Ehe.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kwa kweli hawakumuua Nabii Isa.
Teremka. Eh. Sasa Mungu ashafunga kazi, mimi siwezi ongeza. Na kwa kweli hawakumuua Nabii Isa. Yesu hakufa. Sasa mimi swali langu nauliza, subiri, subiri, subiri Hasani, unaitwa Hasani eh? Sasa Hasani subiri, mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi. Unisaidie andiko lote katika Biblia ama katika Qur'ani. Kufa kwa Yesu ni mpango wa Mungu. Mpe mic.
Kabla tujaenda huko.
Ah, sasa ngoja.
Sikiza.
Twende huko kwanza ndio nijue ukweli wa maneno, sababu haiwezekani uniambie Yesu amekufa, alafu Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi za watu na si mpango wa Mungu. Kwa maana mimi ninavyojua kulingana na imani yako wewe Mkristo, kuniambia Yesu amekufa akakufa kwa ajili ya watu si mpango wa Mungu. Hiyo si mpango wa Mungu, hakupanga kitu kama hilo kabisa.
Sikiza, Qur'ani inaposema ya kwamba hawakumuua hao Wayahudi, mimi nakubaliana nayo.
Ndio. Very good. Ah, sasa takbiri. Kumbe wewe mzuri. Yaani
Sasa kwa nini nakubaliana nao? Waliomuua Yesu sio Wayahudi.
Ni nani?
Kwa hivyo Qur'ani inaposema Yesu hakuuliwa na Wayahudi, iko sawa.
Nani alimuua?
Walimuua Warumi, sio Wayahudi.
Oh, Warumi. Warumi eh?
Sasa kwa hivyo Wayahudi hapo wanaposema kwamba hawakumuua Yesu, wako sawa, hawakumuua Yesu.
Sasa nisaidie ndiko Warumi walimuua.
Ni Warumi ndio waliomuua Yesu. Okay.
Unalo?
Ninalo.
Nistolee.
Haya. Hebu shika mic.
Shika mic, atafuta fanya utafiti. Wacha kiendelee kutafuta. Hebu Waislamu wangapi mkono juu? Waislamu, tunataka kujua Waislamu wangapi? Mashaallah, mashaallah. Tushushe. Hebu ndugu zetu wa Kristo wangapi? Wakristo wa kweli. Asante. Unajua Wakristo wazuri sana wanapenda kusema Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Hata wewe ndio hiyo unasema.
Ah, nani?
Wewe.
Bana. Sasa kwanza kabisa hebu tumesema Wakristo wangapi sijaona. Asante. Asante bana. Habari zenu wazee? Habari za kushinda? Habari, mashallah. Nafurahi kuwaona. Unajua unapoona wazee kama nyinyi na mzee kama huyu, unajua hapa kuna palipo na wazee paharibiki jambo. Si ni kweli? Acha nimsalimie mzee mmoja huyu. Naomba kusalimia wewe mzee wa mwisho eh. Wewe barikiwe sana. Amina, amina. Njoo nikupe mkono. Njoo nikupe mkono bwana. Asante. Asante. Ndugu yangu, habari gani? Mimi naitwa Ustadh Abubakar, Mwalimu Abubakar. Wewe unaitwa nani?
Bernard Sande.
Bernard Sunday Amosi.
Amosi ni ber.
Intie.
Antie.
Elie wachi.
Wachonge.
Ah, asante sana. Asante. Asante, nikupe zawadi. Kwa maana unasema wache onge na mimi nikupe zawadi. Mwalimu, nimpe zawadi au sio?
Naam.
Bed kai. Bed Matino.
Haya, kaa chini.
Bed Matino, upate zawadi. Pate zawadi. Asante mwalimu, akitafuta mpe na nimsalimie kidogo. Ndugu yangu, habari ya kushinda.
Salama sana.
Asante. Mimi ni Muislamu na wewe ni Mkristo, kweli si kweli?
Kweli.
Sasa kitabu cha Petro wa kwanza 4:16 nasemaje? Mpe huyo. Petro wa kwanza 4:16.
Petro wa kwanza 4:16.
Hasani anakupa kazi, tafuta eh?
Acha afanye research.
Ndio.
Petro wa kwanza 4:16 inasema hivi, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo
4:16. Ikiwa kwa sababu ndugu yangu ni Mkristo, bali
asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
mpe. Kumbe inatakana useme Mungu asifiwe.
Asifiwe sana.
Sio Yesu.
Mungu.
Mungu asifiwe, sio Yesu. Ndio maandiko yanasema wamtukuze Bwana kwa jina hilo. Unaona bwana? Mungu asifiwe, asifiwe sana. Lakini usiseme Yesu asifiwe. Sawa? Sawa, umesema wewe ni Mkristo, ni Mkristo wa kanisa gani? PCEA, Full Gospel, Happy Church, Yahweh, Helicopter of Christ Ministry, Shakahola, Redeemed Them, ile nyingine ndio nini ile? Maranatha. Kuna nyingine imekuja mpya mpya sasa hivi inaitwa DCK na kule nyingine inaitwa PPC.
Alafu kuna ile nyingine inaitwa nini? Jehovah Witness, mashahidi wa Yehova. Wewe ni wa gani?
God of Universe.
God of Universe. Ai, hiyo mimi sijasikia kwetu hakuna huko. Ama kwa kifupi inaitwaje pengine najua nimezoea ile jina mbili na umefasiri yote.
Yaani Wakristo mara Uganda.
GV? Oh, Kristo mara Uganda. Ah, asante. Ongea wachi. Sasa mzee wangu, wewe unakwenda kanisani juma ngapi?
Jumapili.
Na huyu mwenzangu anakwenda Jumamosi. Sasa mimi nikitaka kuwa Mkristo, nitakuwa Mkristo kanisa gani? Niende Jumamosi ama niende Jumapili?
Kuja God of Universe.
Ah, asante. Kwa hivyo nisiende ya huyu.
Asiende huko.
Unaona sasa eh? Sasa ndio Mungu anasemaje? Mpe wewe. Mwalimu.
Naam.
Yaani Yesu alimaliza hili jambo. Yesu alimaliza hili jambo. Sasa ndugu yangu, Yesu anasema hivi, 14:6 Yohana, mpe soma mwalimu.
Aya 14:6 Yohana. Yesu anasema hivi, mimi ndimi njia,
Anasemaje? Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba Mpatie. Yesu amesema yeye ndio njia, I am the way, the truth.
Hiyo ndio njia.
Na kweli. Sawa eh? Kwa hivyo Yesu aliposema yeye ndio njia, ni njia kama hii inayopita hapo kwenda peka nini? Migori.
Utaenda kama umefanya vizuri hapa duniani
Very good. Matendo mazuri ndio utarithi uzima wa nini?
milele.
Ubarikiwe. Kwa hivyo yale matendo mazuri Yesu aliyatenda, hebu angalia matendo gani Yesu aliyatenda, mpatie huyo. 26:36, rudi kwa Hamisi. Asipate shida Hamisi, tuko naye hapa kila siku na kesho na mada ndefu.
Haya 26 36.
Ndio. 36.
Aya inasema hivi, kitabu cha Mathayo inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane.
Inasemaje? Ndio. Kisha Yesu akaenda pamoja na wanafunzi wake mpaka kwenye bustani moja inayoitwa Gethsemane. Maliza.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndiyo.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Kaeni hapa
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
mpe. Yesu anasema, Yesu ameenda katika kesha, kukesha. Kweli si kweli?
Kweli.
Hata jinsi mnaendaga kesha.
Tunaendaga.
Sasa kwa kesha mnaendaga na wanawake na wanaume, si ni kweli? Kina mama na kina baba wote pamoja.
Inakuwa mchanganyiko.
Mchanganyiko maalum. Asante, patia malize, teremka.
Inasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Akaendelea mbele kidogo. Akaanguka kifulifuli. Mpe. Ndugu yangu, Yesu alipokwenda kule kukesha, wakati alipokuwa anamwomba Mungu, kichwa chake naweka wapi?
Chini.
Ubarikiwe sana. Watu gani wanapomwomba Mungu wanaweka kichwa chini namna hii, mzee wangu?
Hiyo inakuwa mchanganyiko kwa sababu hata Wakristo wanafanyaga.
Wewe unafanya?
Sisi tunafanya.
Mnaweka kichwa chini namna hii?
Sio kichwa hivi. Yaani unapiga tu magoti. Hivi.
Sio hivi, mimi sisema hivi, nasema hivi. Yesu aliweka kichwa paka wapi?
Mpaka chini.
Ubarikiwe. Na wewe umesema wewe ufanye hivyo, si ni kweli? Wewe unafanya hivi tu, si ni kweli? Lakini Yesu aliweka paka wapi? Kwa hivyo kama Yesu aliweka paka chini, watu gani wanafanyaga hivyo, wanaweka kichwa paka chini?
Waislamu.
Weka mic kwa mdomo.
Waislamu.
Waislamu ubarikiwe. Kumbe Yesu alikuwa nani? Ah, wewe tulia wewe pastor wewe. Wewe pastor ndugu yangu. Ngoja kidogo. Sasa malizia hapo, malizia hapo asikie. Malizia hapo asikie. Malizia hapo andiko.
Inasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, ikiwezekana kiniepuke, si kama nitakavyo utakavyo wewe.
Ndiyo. Baba yangu, kikombe hiki, walakin bali maliza.
Inasema akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala.
Ndiyo. Mpe. Yesu alikwenda kukesha, lakini alikwenda kukesha alichukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, walikuwa ni wanaume peke yao.
Wakina Yohana.
Wanaume peke yao bila wanawake, kweli si kweli?
Kweli.
Sasa alipomaliza kuomba, anaporudi akapata wanafunzi wamelala. Wanafunzi wamefanyaje?
Wamelala.
Akauliza, jamani, hamkuweza kukesha nami hata saa moja?
Kuna hekima kwa nini Yesu alichukua wanaume peke yake? Kwa maana katika kesha kuna kuwa na usingizi. Kweli si kweli?
Inafanyika hivyo kwa sababu Wakristo wa saa hii, watu wa saa hii mioyo yao imerudi nyuma sana.
Ehe. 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 Moyo imerudi nyuma sana.
Ndio maana walikuwa hata wenyewe walikuwa wanalala.
Subiri kidogo.
Hata wa saa hii wanalala.
Subiri sasa, hebu niambie, umeenda kesha, si mnaketi kwa benchi namna hii? Hapa ameketi Mama Tieno, ni mke wa jirani. Sawa? Hapa ameketi Mama Grace, ni mke wa jirani. Na wewe mzee umeketi katikati namna hii. Sawa? Dada Grace amevaa ile nguo pengine haina heshima, nguo iko juu namna hii na amelala. Na wewe naye usingizi imekulala. Mkono inaamka pande hii, mkono wako inaamka pande hii. Itakuwa na ibada hapo?
Lakini hiyo saa hii hakuna.
Ah, wewe niambie ndugu yangu, hamkai kiti moja?
Tunakaa
Ehe, mnalala mlali.
nalala.
Na hapa pengine kuna mke wa mtu, kweli si kweli?
Kesa ya saa hii sisi hatulali kwa kanisa. Tunaenda tunaomba kama saa 6 watu wanarudi nyumbani kila mtu.
Si nasema hivi, ngoja kidogo basi, hoja kesha hiyo. Hiyo hoja kesha. Watu wanakesha mpaka asubuhi, mpaka kokoriko, kokoriko, yani asubuhi saa 11 watu wanatoka kanisani. Unasikia?
Nakusikia?
Kuna majirani ambao mimi nimeishi karibu, naishi katikati ya makanisa. Kanisa iko huku, kanisa mimi najua kesha na kesha naijua sana. Sasa hiyo kesha imeleta hasara mingi sana kwanza. Watoto wa watu kushika ujauzito ambao kwamba Ukristo.
Kwa Waislamu ama
Waislamu angalia, Waislamu kando, wake zao kando. Unasikia? Hata katika ibada wanawake kando, wanaume. Hata ndio Yesu alichukua wanafunzi 12. Wanafunzi 10 na ngapi? Tumie kipaza sauti, weka hapa sauti.
12
12. Ilikuwa mwanamke hapo ndani.
hakuna mwanamke.
Siku hizi wanawake wanahubiri ama hawahubiri?
Kwa sababu Mungu alimaliza yote.
Sasa nakuuliza, wakati wa Yesu wanawake walihubiri?
Hawakuhubiri.
Sasa hebu mpatie hiyo. Mwalimu 11:29 Mathayo.
Aya 11:29 Mathayo inasema hivi, inasema akawajibu akawaambia, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Inasemaje? Ndiyo. Jitieni nira yangu, mjifundishe kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole. Mpe.
Anayo.
Yesu anasema tujitie nira yake, si ndio? Tujifundishe kwa nani?
Wake
Kama Yesu alikwenda kesha na wanawake, twende kesha na kina nani?
wanawake
Kama Yesu alikwenda kesha na wanaume peke yao, na sisi twende kesha na wanaume?
wenyewe
Kwani wakati wa Yesu kulikuwa kuna kina mama?
walikuwako,
Lakini Bwana akaenda na wanaume peke yao katika kukesha.
hata sijui.
Haujui sababu wanawake ni dhaifu. Wanawake ni dhaifu, kweli si kweli?
Ni viumbe dhaifu,
Viumbe dhaifu. Ndio unaona hata wanawake.
ndio maana alikuwa haendi nao.
Wanawake wanasali huko nyumbani, wanafundishwa wanasali nyumbani. Hata hapa msikitini hapa wanawake wanasali nyumbani, na kuna sehemu yao Ijumaa wanakuja wanasali wote pamoja, wanapata. Lakini si kuchanganyika wanawake na wanaume sehemu moja katika ibada hiyo, mambo kama hiyo haiwezekani. Isipokuwa pastor anaamurisha, pastor anataka wanawake na wanaume wae sali pale pamoja. Unaona? Nakupa mic, tulia. Nakupa mic. Tulia, sasa nakuja. Mzee wangu. Sawa. Sasa wewe umeniambia wewe ni Mkristo, kanisa lako linaitwa G
God of Universe.
God of Universe. Nadhani G of F G O U. God of Universe G O U. Asante. Sasa ndugu yangu, Yesu akikupa zawadi utachukua zawadi ya Yesu ama unaweza kukataa?
Zawadi ya Yesu nitachukua.
Mpe huyo. Tuone kama wewe kweli unampenda Yesu. 3:11, 3:11 Luka.
Aya 3:11 Luka inasema hivi, akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Inasemaje? Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili mpe mzee wangu. Mzee wangu, Yesu anasema yule mwenye kanzu mbili ampe yule hana nini?
Hana kanzu.
Kati ya mimi na wewe nani hana?
Mimi sina kanzu.
Kwa hivyo anayefaa kupeana ni nani?
Waislamu
Anapea nani?
mwenye hana sina.
Na wewe unayo. Kwa hivyo unafaa ufanywe nini? Mzee, sasa utavaa kanzu peke yake bana. 16:4 Walawi. 16:4 Walawi.
Haya, kitabu cha Walawi.
Dadangu jambo. Habari gani? Ubarikiwe sana. Naomba nikusalimie kidogo dada. Songea karibu na mwalimu, ubarikiwe. Kuja songea tu karibu dadangu. Usiniogope. Naomi, sasa mimi nimekuja Na ninakaribisha katika Uislamu. Uislamu ni dini ya watu wote. Unaona hata unaona umekuja hapa umejiweka leso, yaani umefunga leso chini. Lakini kanisani ungeambiwa njoo jinsi ulivyo. Bwana angalia mavazi, Bwana anaangalia moyo wako. Sasa wewe umekuja angalia kuona heshima mbele ya walimu, uvae kitu kidogo angalia utakustiri. Hapa juu umeweka kitu kimekustiri. Unaona dadangu? Sasa wewe mimi naona wewe unapenda Uislamu ama mimi nadanganya? Sema kweli, nadanganya?
Hamna.
Unapenda Uislamu si ndio? Sasa angalia. Una swali yote kabla sijarudi kwa ndugu yangu nimpatie pastor afunge?
Sina.
Hauna swali? Basi karibu katika Uislamu.
Asante.
3:19 Qur'ani, mpe huyo. Teremka.
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Mpe. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Muislamu.
Kumbe wewe ukitaka dini itakayokufikisha wewe kwa Mungu itabidi uwe nani?
Muislamu.
Asante. Kwa mfano wewe unaenda kanisani, si ndio? Unaenda kanisa gani?
Anglikana.
Anglican Church of Kenya. Mzee wangu anakwenda inaitwa
God of Universe.
God of Universe. Yule anakwenda SDA. Sawa eh? Sasa hebu mpatie dadangu hapo. Sasa kwa mfano mimi nikiamua leo niwe Mkristo, niende gani? Niende yako ama niende ya mzee ama niende ya pastor?
Enda kwangu.
Ala, asante sana. Si unaona sasa? Kila mtu anavuta kwake. Yeye anasema niende kwake. Basi unaona neno hii? Umpatie dadangu. Sasa dadangu, si unaona mambo hayo? Sasa Uislamu jamani, hapa Uislamu hebu nikuulize, tutumie hekima na ukweli. Hapa MHURUBEY, msikiti ni ngapi?
Ni moja.
Makanisa?
Yapo mengi.
Yapo mengi, yapo mengi. Si unaona sasa? Sasa kumaanisha kwamba jamani, wewe mimi kwa mfano nimekuja MHURUBEY, hakuna haja sijui msikiti wangu huko pale. Nakwenda kusali kwa msikiti wa. Lakini wewe kwa mfano ukitoka hapa ukaenda Nakuru, kanisa yako umesema inaitwa nini?
Anglikana.
Anglican. Ikakosa kule. Utaweza swali kwa mwalimu amalize, teremka.
Inasema je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafuata tu.
Ndiyo. Mpe. Sasa Mungu anauliza swali kwako. Anasema babako pengine alikuwa amepotea, hajaongoka, hajapata njia ya muongozo. Mama yako pia alikuwa hajapata njia ya muongozo. Utampata tu?
Nimezaliwa nimepata kama wameokoka.
Ah, ndio, kama pengine wameingia katika njia sio sawa, utawafuata tu?
Hapana.
Sasa njia sahihi ni hiyo. Mpe huyo 626 Qur'ani.
626 Qur'ani
Alafu nipatie ndio swali huyo.
inasema na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ndio. Na hii dini ya Uislamu mpe dadangu, na hii dini ya Uislamu ndio njia Mola wako iliyofanyaje?
Kunyoka.
Unataka njia iliyonyooka, unataka njia iliyopinda?
Njia iliyonyoka.
Kumbe njia iliyonyooka ni ipi?
Ni Muislamu.
Kumbe ndekana uwe nani? Dadangu, ndekana uwe nani? Uislamu kuna majina mazuri dadangu. Fatuma, Aisha, Rahma, Zaitun, Safia, Zubeda. Jina zingine za Kiislamu Zubeda. Na ile jina lingine ile Mariamu. Unapenda gani katika majina ya Kiislamu dadangu? Yale mazuri madam nakuchagulia, unapenda gani nzuri?
Fatuma.
Fatuma, takbir. Anapenda Fatuma. Mashaallah, mashaallah. Mpe maiki mali yake Fatuma. Sasa Fatuma, Waislamu wangapi wanamkaribisha jamani? Wangapi wanamkaribisha? Angalia Fatuma huko nyuma. Angalia huko nyuma sasa ndio jua watu angalia wanakukaribisha, unaona eh? Fatuma. Sasa jamani, mtoto wako msichana au kijana?
Kijana.
Sasa naye ungependa itwe nani huyo? Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Yusuf. Unapenda gani katika majina yote hayo?
Ibrahim.
Ibrahim, takbir. Anapenda Ibrahimu. Sasa dadangu Fatuma, eh? Sawa? Nisikize, mimi ndo mwalimu wako hapa. Naona hao wote walimu wako hao, unaona? Sasa wewe ushakuwa Muislamu, umechagua jina Fatuma, mtoto amechagua jina nani?
Ibrahim.
Ibrahim, baba wa mataifa. Sawa? Eh? Sasa utarudia maneno nyuma yangu mawili, hapa maneno mawili, sawa? Nyuma yangu, sawa? Eh? Weka mic karibu na mdomo tu hapa. Sema bismi
Bismi Lahi Rahiman Rahim.
Lahi Rahman Rahim. Ashhadu
Ashhadu
alla ilaha illa Allah wa ashhadu
alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammad Rasulullahi. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Dada yetu ashakuwa Muislamu, wangapi wamefurahia wamkaribisha jamani? Mama, unaona hawa wanakukaribisha wewe. Hebu mpatie arudie kwa Kiswahili. Sema nakubali. Nakubali. Rudia tu usione haya dada yangu. Kila mtu atakuwa na kaburini peke yake, si ndio? Sema nakubali
Nakubali kwa moyo na kutamka ya kwamba
kwa moyo na kutamka ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu
yeye Mwenyezi Mungu
ni Mungu mmoja tu.
ni Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Tayari sasa wewe ushakuwa Muislamu hapo, unaona?
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kuanzia leo yani wewe ni kiumbe mpya. Madhambi yako yanaanza yamefutwa yote, yani kuanzia leo wewe hauhitaji kwenda kuhesabiwa. Jamani wewe leo kaanguka hivi ukafa, unakwenda paradise, peponi. Unaona? Peponi, paradise. Ushaona? Sasa tulia, pesa inakuja, pesa kanisa inapungua tu.
Mzee anasema ana swali.
Haya, mpatie mzee wangu.
Nilikuwa naulizia.
Ndiyo.
Maana Waislamu wanasema Yesu alikuwa si Mungu.
Oh, mbona Waislamu wanasema Yesu alikuwa si nani?
Na Wakristo sisi tumejua.
Yesu?
Sisi tuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mungu Baba na Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Asante. Haya. Ustadhi. Sawa, sawa, inshallah. Haya. Mpe mzee. Mzee wangu. Sisi Waislamu tunasema Yesu si Mungu. Kwa maana Yesu, Biblia inasema hivi, mpatie huyo. Biblia inasema hivi katika 17:3 Yohana.
Aya 17:3 Yohana.
Ndiyo.
Inasema na uzima wa milele ndiyo huu.
Upi huo?
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Ndiyo.
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe. Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee. Ukisikia pekee kuna mwingine?
Kuna
Ukisikia huyu ni mtoto wangu wa pekee, huyu ni mtoto wangu wa pekee. Kama wewe kwa mfano kuna mtoto mmoja, ukasema huyu mtoto wangu wa pekee, yuko mwingine?
mwingine.
Asante sana. Kwa hivyo Mungu ni wa pekee, kuna mwingine?
Sisi kama Wakristo tumejua kuna mwingine.
Nyinyi Wakristo mnajua kuna mwingine. Sasa Biblia imesema na Yesu Kristo ametumwa na nani?
Na Mungu.
Kumbe anakuwa mtume wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Sasa hebu mpatie tuangalie Yesu kama Yesu ni Mungu. 6:12 Luka.
Aya 6:12 kitabu cha Luka.
Inasemaje?
Inasema hivi. 6:12.
Naam.
Luka. Inasema ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Ndiyo.
Akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu.
Mpatie mzee wangu. Nani huyu alikwenda usiku kucha? Nani huyu alienda kukesha?
Yesu.
Anakwenda kukesha, anaenda kuomba nani?
Mungu.
Anaenda kuomba Mungu gani? Yeye ni Mungu?
Yaani kama alikuwa naomba kwa sababu asipite kwa mateso mengi.
Asipite kwa mateso mengi. Alikuwa anaenda kuomba nani?
Mungu.
Allah, asante sana. Alafu kuna pale popote huyu Mungu ashai kuomba Yesu?
Hakuna.
Hakuna. Asante. Lakini Yesu anaomba nani?
Mungu.
Sasa Yesu anatufundisha jinsi ya kuomba. 6:9 Mathayo. 6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo. Inasema.
Ndio. Alafu naomba Muislamu mmoja inshallah dada yetu amesilimu. Mtu kama anaweza kupata ile nguo ya kina mama ile garbisari ile nzuri, ama kapata ile buibui. Jamani mama kama wewe amesilimu angalau tumfuatilie, kwa maana tayari ni mama alikuwa na imani ya kusilimu, amesimama hapa muda mrefu. Na yeye mwenyewe akachagua jina ya kwanza, akachagua jina, amechagua jina ipi? Fatuma.
Mtoto wake akawa nani? Ibrahim. Kwa hivyo unaona ni mama ambaye kwamba alikuwa anapenda Uislamu tangu hapo mwanzo. Kwa hivyo lazima tuweze kujua, na kesho aunganishwe na kina mama wengine waweze kujuana insha Allah. Kwa hivyo unaona itakuwa ni Sheikh anasema tanua nguo yake.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. فظهرت الباطل والنور الإسلامي قد حقق. يقول ربنا جل وعلا: إن الدين عند الله الإسلام. ويقول سبحانه: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
آمين.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
آمين. آمين.
اللهم آت نفوسنا تقواها.
آمين.
وزكها أنت خير من زكاها.
آمين.
أنت وليها ومولاها.
آمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
وأذل الشرك والمشركين.
آمين.
ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين.
آمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
وأذل الشرك والمشركين.
آمين.
ودمر أعداءك أعداء الدين.
آمين.
يا رب العالمين.
آمين.
اللهم آت نفوسنا تقواها.
آمين.
اللهم آت نفوسنا تقواها.
آمين.
وزكها أنت خير من زكاها.
آمين.
أنت وليها ومولاها.
آمين.
اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك.
آمين.
وعزائم مغفرتك.
آمين.
وسلامة من كل إثم.
آمين.
والغنيمة من كل بر.
آمين.
وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.